Asalamu alaikum mama, habari za toka asubuhi? Najua utakuwa umechoka sana. Pole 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 mama yangu, lakini leo nitakupeleka viwanja vya michezo jioni ya leo ukafurahie, au unasemaje mamangu kipenzi?
Waalaikum salam kijana wangu kipenzi. Nashukuru umerudi salama. Sisi hapa tunaendelea vizuri mwanangu. Natumaini ulikotoka huko ni salama. Kwa baraka zangu mimi, baraka za mke wako, baraka za mtoto wako aliyoko tumboni, baraka za babako. Lazima tu mambo yako mwanangu yaende vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Natumaini mwanangu huko mambo ni mazuri. Maana naona mwanangu umewahi kurudi. Na unavyosema eti labda nitakuwa nimechoka, hapana. Naanzaje kuchoka kwa mfano? Nina mwenga mzuri sana. Ananitania hapa na pale. Yaani kikweli mwanangu, uzee wangu mimi nimezeeka vizuri sana. Kwani umeniletea mwinga mcheshi sana. Muda wote ananitania mimi, yaani muda wote mwanangu natabasamu. Nitaanzaje sasa kuchoka mwanangu? Karibu sana mwanangu.
Mama, nafurahia kuona kwamba uko vizuri na mwenga wako. Yaani furaha yangu ni kuona wewe uko na amani, lakini furaha yangu pia ni kuona mke wangu yuko na amani na pia baba yangu. Unajua mama, kila kitu hapa duniani kina nafasi yake. Mama ana umuhimu sana katika maisha ya mtoto, lakini hata mke pia ana umuhimu sana katika maisha ya mtoto huyo huyo, kwa sababu ukiachilia mbali mimi utoto wangu kwako, mimi ni mwanaume, nahitaji niwe na mwanamke. Kwa hiyo kama umemridhia mke wangu, na wewe nakupenda sana kwa kweli. Nafurahi kuona nyote mna furaha kwa ajili yangu. Kwa kweli nami najituma, napambana kwa ajili yenu. Naahidi kila kitu kitakuwa sawa kwa idhini ya Mola wetu.
Jamani kijana wangu, umeongea maneno yenye hisia kali sana. Ni kweli kabisa, kila mtu ana nafasi yake. Mtoto ana nafasi yake, na kama mtoto ana nafasi yake, anahitajika naye asikilizwe. Inatakiwa asikilize nini anakitaka, nini anakipenda. Sasa mfano kama unampenda mke wako, kwa nini mimi nisimpende? Kwa nini mimi nimchukie? Ukimchukia basi unakuwa na roho mbaya mwanangu. Lakini mimi nikikusimulia, mimi na baba yako tulikuwa tunapendana sana mwanangu. Yaani alikuwa akitokea mtu anachukia mapenzi yetu, tunamchukia wote kwa pamoja, kwa sababu tunaona huyu anatuonea wivu. Lakini mwanangu, niwaambie kitu, nawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na nyie pia nawaombea mpendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wala msije mkachumpa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Nawapenda sana watoto. Ai jamani, mimi ndo wa kwanza kupigwa vibao kweli jamani. Tokea ameniwa hajawahi kunifanyia hivi, kisa kumuuliza tu swala la hawa wanawake. Hivi msichana ni nani? Anajikuta yeye nani kwa mfano? Hebu afikirie jamani, mme wangu hajawahi kunipiga mimi tokea nimeanza kuishi naye, lakini huyu kaja yeye tu, mimi nimeanza kupigwa vibao. Kwa nini lakini? Yaani nitamfurushia mbali hata amini. Huo uwezo ninao, huo uwezo ninao kabisa. Hebu ona leo kanipiga vibao jamani. Hivi kweli ya mashavu yalivyo laini hivi ni ya kupigwa vibao jamani? Hata huyu mzee naye anashinda kuangalia jamani. Mtoto kama mimi na makosa gani sasa? Mele, vipi tena? Vipi tena dada unalia? Mbona unalia? Umekuwaje? Kuna nini kimetokea dada? Dada, niambie basi, kwa unalia lakini? Niambie. Hamna kitu. Umesikia tu vibaya. Yaani jino leo linaniuma sana. Yaani kiukweli leo naumwa sana jamani. Yaani jino tangia asubuhi linanisokota. Linanisokota sana kiukweli. Hebu naomba uniache. Niache kabisa, nahitaji kupumzika. Nahitaji kuwa mwenyewe tafadhali. Hebu nipishe. Nipishe bana, sitaki uwe karibu yangu, nipishe. Jamani dada, pole sana, pole dada.
Jitahidi basi uende kwa daktari wakakuangalie. Jino huwa ni baya sana, linaweza likakufanya usifanye kabisa kazi zako zote dada. Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi. Halafu linaweza likakusababishia ukaanza kuongea peke yako, ukaa kama chizi hivi. Kwa hiyo dada, angalia sana, hilo ni jino tu. Haya dada. Aha, jino? Sawa dada, ni jino eti? Eti dada, ningekuwa sijasikia ulivyopigwa vibao na mzee Labani hapo sawa. Eti oh, jino linaniuma sana, linanisokota. Linakusokota, bado hujaongea vizuri. Mwage mnapunguza na vielele. Na huo ni mwanzo tu, maskini, hadi huruma. Unavunga, unanivungia mimi.
Dioni, eti utendaji kazi wangu wa kazi uko chini ya kiwango. Nijitahidi niongeze bidii, la sivyo kwa utafanya utanifukuza kazi. Wewe ushaga nidharau vya kutosha. Ukitaka kunifukuza nifukuze tu. Nifukuze tu, nishazoea. Maisha nishazoea mimi kunyanyaswa tu. Eti naanza kujitetea na kusanya kusanya mikono, naanza kusamia kama mtu kenyewe ka hivyo tu. Eti bosi mara nini? Nako kanajiona keki sasa. Mara wewe huonekani uji kwa wakati, wabia wenzetu wanakuja haupo, hizo taarifa utakuwa zilete mara huku na kule, ndio nini sasa? Lakini haina shida. Ipo siku tu, ipo siku tu. Wewe ni nyanyasa kisizo mali za urithi. Unaanza kunyanyasa, unamnyanyasa mwanaume mwenzio kisa mali za urithi. Ngoja, ipo siku tu. Nakwambia Kazola, ipo siku utakuja kunitambua mimi ni nani. Umeshanifanyia ukatili wa kutosha mno. Umenifanyia ukatili wa kunidhalilisha, ukampandisha Nshomile kuliko mimi. Bado ushaganifanyia ukatili mkubwa, ukamchukuaga Sofia wangu. Bado unazidi kunifanyia ukatili na unyanyasaji kwenye kazi zako. Haina shida, acha tuende hivi hivi. Lakini nakwambia Kazola, ipo siku utakuja kujuta, utakuja kulia na kusaga meno. Mimi nakwambia hivyo vimali vidogo vidogo hivyo, mali hizo ni mapito tu. Waulize walikuwa matajiri wakubwa kama sisi, lakini leo wako wapi? Ila sisi tunaamini bado tutapata pesa, zitakuja na maisha yataendelea tu yani. Kai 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 kai. Hivi kweli Mele? Mele wewe ni kuanza kunifanyia vitu kama hivi kweli? Eh? Wewe ni kunifanya kwamba nianze kuwaza, nianze kukumbuka, nimkumbuke Mama Chiku kweli? Hapana, hapana, haiwezekani. Mimi ni wakuwa nahojiwa kila mtu nayeongea naye kweli? Nahojiwa sababu ya kuongea na huyo mtu, niseme maneno yote niliyoongea naye. Hata kama ni kunidharau kwamba mimi ni mzee, nimechoka, sio hivi. Lakini hata kama mimi ni mzee, mimi bado ni mwanaume kwako. Na misingi yote ya mwanaume inabidi nifanyiwe. Jaribu jichunguze sana. Usinifanye nikumbuke nilikotoka. Bado nakuona wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Bado naona tuna safari ndefu ya maisha. Ina maana usipobadilika sasa, mimi ndio naishi na wewe kwa mjeledi. Hapana, wewe ni mwanamke. Unahitaji matunzo. Wewe sio punda wa kupigwa mjeledi kila mara. Nakupenda sana. Ila jirekebishe.
Asalamu alaikum baba. Habari za mida tena?
Waalaikum salam mwanangu. Habari za hapa ni njema tu. Nachoshukuru kwamba una mke mchangamfu. Kwa kweli hatufanyi tuwe wapweke kiasi hicho. Tunajisikia amani kiasi kwamba hata tukitoka tukarudi nyumbani kwetu tutakuwa tunakumbuka sana hii nyumba. Tumekosa kitu kimoja. Tumekosa mjukuu tu, lakini mkeo yuko vizuri. Ila mjukuu sasa ndo hapo bado hatujapata utulivu zaidi. Kwa kweli angekuwepo na mjukuu hapa, mambo yangependeza zaidi mwanangu.
Ni kweli baba, unachokisema kwamba furaha ipo na angekuwepo mjukuu pengine ungefurahika zaidi. Lakini kaa ujue kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga, na unaweza ukakililia sana kitu ukaomba mjukuu. Lakini nikwambie baba, kumbuka kwamba mtoto huwa ni bahasha. Anakuwa ni mzuri anapokuwa tumboni, anakuwa ni mzuri anapokuwa mdogo. Anakuwa bahasha hiyo ndiyo hufunguka na kuleta ujumbe kamili kwamba ana matatizo gani au ana furaha gani. Nikwambie tu baba, kuna watu wanatamani kuwaua wajukuu zao au watoto waliowazaa kwa sababu ya maudhi na kero wanazowapatia. Baba, ukitaka kuomba kitu, muombe Mungu akupe kitu bora. Usiombe tu mjukuu, lakini muombe Mungu akupe mjukuu bora. Lakini pia baba, mipango ya mjukuu au mtoto hiyo ni ya Mungu.
Haya bwana, acha nimuombe Mungu. Mungu, Uliyeko juu huko mbinguni, nipe mjukuu bora kama nilivyoambiwa na kijana wangu.
Ah, ya Rabbi, msamehe baba yangu, lakini bado nampenda sana.